Catherine Paul Makoga. Hao niliowataja, twende kituo kinachofuata.
Kwenye kituo cha uandikishaji eneo la Bunju jijini Dar es Salaam, zoezi la majaribio kuandikisha wapiga kura kwa kutumia mfumo wa BVR linafanyika kwa changamoto nyingi.
Yaani tangu jana tumekuja kuandikisha, tukaambiwa tupige picha. Tukakaa tangu jana saa 12 wanapofunga wakatuambia muda umeshaisha. Kabisa turudi nyumbani. Tumefika tena hapa asubuhi, tukaambia jamani kaeni tena mpange foleni. Tumepanga foleni mpaka saa hizi bado hatujapata huduma.
Lakini sasa ni miezi miwili imepita tangu zoezi hili la majaribio kufanyika, na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa sasa inaendelea na zoezi halisi la uandikishaji kwa kutumia mashine za BVR kwenye mkoa wa Njombe. Jabiri Makombe ni afisa uchaguzi halmashauri ya Makambako huko Njombe, anasema mashine hizo za BVR zimewezesha halmashauri yake kuvuka lengo la uandikishaji.
Tumeweza kuwafikia wananchi wote na tumevuka kile kiwango ambacho kilikuwa kimeainishwa na tume ambacho ilikuwa ni kuandikisha watu 13,000, lakini hadi sasa naongea tumeshafikisha watu 50,000.
Pamoja na mafanikio hayo, bado wananchi na wanasiasa wana shaka kubwa na kufanikiwa kwa zoezi hilo kwa mfumo wa BVR kabla ya kufanyika kwa zoezi la upigaji wa kura ya maoni ya katiba Aprili 30 ya mwaka huu. Freeman Mbowe ni mwenyekiti wa taifa wa Chadema.
Hawana vifaa vya kuandikisha wapiga kura, na tunaandikisha vituo vingapi hiyo Njombe hatujui. Baada ya Njombe tunakwenda mkoa gani hatujui. Ili zoezi litakwisha lini hakuna mtu anayejua. Sasa haya mambo waeleze mambo yenye akili, wasitueleze watu wenye akili timamu kama watoto wadogo wa shule.
Mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi James Mbatia, yeye anaona giza mbele.
Mwaka jana walisema wanahitaji miezi 4 kuandikisha wapiga kura wote wakiwa na facilities za kits zaidi ya 15,000. Leo hii hata hizo watu nazo 250. Kwa hivyo naweza kuona hata kwa uchaguzi mkuu naona giza mbele ya safari, na hili ni janga kwa taifa.
Damian Lubuva ni mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Tanzania.
Tulipofanya haya majaribio, tuliona kulikuwa na kasoro fulani fulani zimejitokeza, changamoto fulani fulani ambazo zimetuwezesha vile vifaa vilivyobaki vinginevyo viweze kurekebishwa ili kuendana na mazingira yetu. Changamoto tunazoambiwa tumezizingatia. Kwa hiyo vifaa hivyo 250 tunavyo. Ya vifaa vilivyobaki tunatarajia vifike tarehe 27 Machi, na vikifika tutaendelea nje ya mkoa wa Njombe kwa mikoa mingine ambayo tutataja ratiba yake.
Kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, shilingi bilioni 293 zitatumika kununulia mashine za BVR na matumizi mengine. Lakini wasiwasi ni utayari wa Tanzania kutumia kwa mafanikio mfumo huu wa BVR.